Baba Levo kupitia Chama cha Mapinduzi Tanzania CCM ndiye aliyesimamishwa kama mgombea wa ubunge jimbo la Kigoma mjini, and good for him kwa sababu ameonyesha kuwa na nguvu ya ushawishi mkubwa sana pale Kigoma mjini. Ndugu jamaa na marafiki zake kutoka Kigoma mjini wameonyesha nia ya kutaka kuongozwa na Baba Levo. Sasa Baba Levo hataki kwenda kinyonge. Ametangaza tarehe rasmi ya kufungua kampeni zake pale mkoani Kigoma, ambapo ametaja tarehe ni tarehe 9 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Guess what? Ana mama yake mzazi atakuwa eti mzazi, mama yake wa kufikia. Sasa huyu tunaita wa kufikia, wa hiari, Zuchu atakuwepo pale kwa ajili ya kumsupport mwanaye wa kwanza, mtoto wa kwanza wa Lukuga. By the way, Baba Levo huwa anapenda kumuita Zuchu mama kwa sababu ni mke wa Diamondplatnumz na Diamond yeye anamtambua kama mzazi wake. So nimependa namna ambavyo Baba Levo ameona kabisa kwamba hili si jambo dogo. Mimi kwa ukubwa wangu na mimi nitakwenda na kijiji changu kwenye uzinduzi wa kampeni zangu kwa mwaka huu pale Kigoma mjini. And of course ametangaza list ya wasanii ambao watakuwepo na Zuchu yeye pia atakuwepo. Na Zuchu mwenyewe nimeona amepost kwenye Insta story yake kuwamaanisha kwamba atakuwepo pale kumsapoti kijana wake wa hiari Baba Levo. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Serafina Jerry. Yes, of course, mimi ni Bintu Jerry, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. Lakini pia niko na Jesus Sound, hii tunasema fahari yetu sisi wa Afrika, fahari yetu sisi wa Tanzania. Of course, kutoka kwa Professor Francis Majizo, we have Jesus Sound here and nakupa story hizi zote nikiwa nao hapa. So Baba Levo nimeona kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha yake and then akaandika tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 tunazindua kampeni jimbo la Kigoma mjini. Tujaze uwanja wa Mwanga Community Center kuanzia saa 7 mchana Jumanne. Unaona? Sasa baadhi ya wasanii ambao watakuwepo kwenye huu uzinduzi wa kampeni zake ya Baba Levo ni pamoja na Billnass. Of course, Billnass atakuwepo pale. Nimeona ameandika, ndugu yangu Billnass, karibu Kigoma, tuianze historia pamoja tarehe 9 mwezi wa 9 2025 Mwanga Community Center. And then akaja kumpost mdogo wake kwa Lukuga D-Voice, atakuwepo pia kwenye uzinduzi wa kampeni jimbo la Kigoma mjini. Anasema amepost and then akaandika, mdogo wangu D-Voice, nataka kuona wananchi wangu wa Kigoma mjini wakiganda kwa pamoja kwenye uzinduzi wa kampeni zangu pale Mwanga Community Center tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 Jumanne. And of course akaja kumpost Chege Chigunda akaandika, my brother Chege, njoo tutetee mji wetu. And then akaja kumpost mzee wa Bwax akaandika, mdogo wangu mzee wa Bwax, Mungu akubariki, tukutane Kigoma. Akaja kumpost huyu Nyagoman. Nyagoman ni wa kule kule, yule anakuwaga anaishi kambini. Akamwambia, akaandika kutoka Nyarugusu, mdogo wangu Nyagoman, karibu Kigoma mjini. Alafu akaja kumposti tena Msukuma, Jembe mwenyewe anasema huyu ni mbunge Msukuma, anasema Jembe Msukuma ndani ya Kigoma tarehe 9 mwezi wa 9 2025. Nashukuru kuona waheshimiwa wabunge wananiunga mkono. And of course akaja kumposti Mario the one and only, Baba Amara akaandika asante sana mdogo, anasema asante sana mtoto mbadi Mario kwa kukubali kuwa, anasema kwa kukubali kuwa kwenda historia ya kunipeleka kwenye, I mean, kwa kukubali kuwa kwenye historia ya kunipeleka bungeni. Tukutane Kigoma mjini. And then akaja kumposti the one and only my favorite the lioness anaitwa Zuchu, akaandika karibu sana Kigoma mama yangu. Zuchu, njoo ushuhudie upendo wa watu wa Kigoma kwa mwanao. Na kila aliyemposti alicomment kwenye post yake husika. So It's good to say that Baba Levo yuko kwenye mikono salama na ndugu zake wasanii watakuwepo kwa ajili ya kumsindikiza. So hiyo ni list ya wasanii ambao wamekubali kumpa support Baba Levo kwenye nini tunasema kwenye uzinduzi wa campaign zake ambao utafanyika tarehe 9 ya mwezi huu wa 9 mwaka huu 2025 pale Kigoma. Of course, hii ni ndoto ya kila mtu ambaye alitia nia kuona kwamba watu wanamsupport. So Baba Levo anapata support kutoka kwa wananchi wake, anapata support kutoka kwa chama chake, lakini kubwa anapata support kutoka kwa wasanii wenzake. So ana wasanii kama wangapi hapa? Ngoja niangalie. Ana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ana wasanii 8 na mbunge wa 9 kwenye hawa aliowatoa official mwenyewe kwa kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ana A-list hapo, usifanye mchezo. Unawaona watu kama kina Zuchu, Marioo, Billnass, unaona, na wengine wote kina D-Voice, kina Chege, mzee wa Bwax. Yani amehakikisha kwamba na Linex pia yupo kwenye hii, na Linex pia yupo. So it's noma bin noma bin noma bin kaa mbali. Linex ni mshikaji wake sana Baba Levo. Kama ukumbuka zamani walikuwa na mautani na nini, though ubize wa maisha ndo unafanya watu kama waonekane hawako karibu tena, lakini ni mshikaji wake and tunaamini litaenda kuwa jambo la heri kabisa, na watu wa Kigoma wanajua cha kufanya wenyewe. Baba Levo amekuwa akiongea nao, chama kimekuwa kikiongea nao, na wao wanajua kilicho bora kwao. So tuwaombee kila la heri au wasanii wanaoenda kuperform pale, lakini Baba Levo mwenyewe and of course hata wananchi wenyewe tuwaombee heri tu, kila kitu kiende sawa kama ambavyo wanatarajia kiende sawa, si ndio eh? Lakini big shout to Baba Levo kwa sababu amekuwa na uthubutu sana sana sana. Nimeona kuna clip yake ambayo ina trend, alikuwa anafanya interview akasema mimi siku za usoni, au sio bana, nitakuja kuwa mtu mkubwa sana. Maneno yanaumba bro, asikwambie mtu kitu dada, maneno yanaumba. So jifunze kujitamkia maneno yaliyo mema, jitamkie kheri, usitamke vitu vya ovyo kwa sababu kinywa kinaumba na kinaumba vizuri kweli kweli. So jitamkie maneno ya baraka ili Mungu azidi kukubariki. Kwenye hizo baraka ambazo unajitamkia, weka na nia, weka na juhudi, utafanikiwa tu, kwa sababu we don't belong here. Si kwetu ni huko mbinguni. So chochote kinachofanyika hapa kama ruhusa inatoka mbinguni, why not? Jitamkie yaliyo mema, yatakuwa. Kila la heri Baba Levo, kila la heri kwa kila mtu ambaye anatamani kutimiza ndoto zake sasa hivi. Mungu akakufanyia wepesi na utimize, na usiwaumize wengine, wala usivunje sheria, wala usimkufuru Mungu. Kila kitu kiende sawa, au vipi bana? Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry, nilikuwa na Juma Koba, KB Pixel, and this is how we do.